Naona watu wakipiga kelele kwa mitandao akisema eti yule pasta mwenye alikuwa anaambia watu eti tuma 100 tuma 500 nikurudishie zikiwa 5,000, tuma mia sijui ngapi nikurudishie, the more unatuma pesa mingi the more nitakurudishia zikiwa mingi. Kuna pasta simkumbuki jina. And so nimeona watu wakisema eti huyo pasta ni con, ni criminal, anafaa kuwa arrested na sijui vitu mingi, but for me guys, I support that pastor. Kabisa, I support that pastor. Hata mapasta wengine wakishikwa, huyo asishikwe, huyo aachanwe na yeye hapo kwa TV aendelee kuitisha pesa, amultiply watu pesa. Huyo asinguzwe na mtu, wacha abaki hapo. Kwa nini? Juu ni watu wanajipeleka hapo. Mtu anaongea vitu zake kwa TV, we uko hapa, hujafosiwa, hujashikiwa bunduki, ushaanza kumtumia pesa. Hivi uliona wapi pesa ina multiplyiwa? Hmm? Uliona wapi game inachezangwa? Hata watu hao watu mnaonanga wakishinda sijui ni SportPesa, sijui what. Hao watu wa kubeti bado wanapotezanga pesa ndo wapate ile pesa kidogo wamepata. Sasa wewe umeketi kwako kwa nyumba unatumia pasta 500 ndo akurudishie zikiwa 5,000. Ulisikia wapi? Mnafaa kujua that hakunanga miujiza ya pesa, na ile siku utajua that hakunanga miujiza ya pesa, hiyo ndo siku utapata akili. Lakini wengi wenu hamtakangi. Hamtakangi bado hiyo ulaziness wenu hamtaki kuchoka. Mtu uko lazy, umeketi chini, unaanza kutuma pesa eti multiplyiwe. Hakunanga miujiza ya pesa, na kungekuwa na miujiza ya pesa, wakati Yesu alikuwa anatengenezea watu mikate wakule, hangewatengenezea chakula. Angekuwa anawafanyia miujiza ya pesa ikuwe mingi, waende wafungue mabiashara zao, ndo kesho na kesho kutwa wasiombe chakula. But hakuwa na hiyo uwezo, ndo sababu akamultiply mikate na samaki watu wakule, akawamalizia njaa siku moja. The same way unaweza tembea bila chakula, uko na njaa, upatane na mtu kwa barabara akupee maybe ndizi, akupee maybe chakula ukule. Hiyo ndo miujiza Yesu alitenda. Mm. Na ndo sababu huwezi patana na mtu kwa barabara atoe hivi pesa akupee bure. Hauwezi pata hiyo miujiza. So unashinda hapo eti unainua simu juu pastor aombeage simu ipate pesa. Pesa ikitoka wapi? Umelala tu kwako kwa kiti, hata hauna rent, chakula ni shida, umelala hapo unatumia pasta pesa ndo akurudishie zikiwa mingi. He, Kenya ni watu wengi wamekosa akili in the name of worshiping. He, hii kitu ya kuworship eti sijui nini, hiyo ndo imefanya watu wako juu sijui mnasomanga Biblia gani. Mtu anakuja kwa TV anajaribu kutenda miujiza yenye Yesu hajawahi tenda. Yesu hakutenda miujiza zingine eti wewe uko hapo unategemea mtu eti nitumie pesa ni huyo pastor anafanya mzuri, aitishe pesa. Kwanza huyo pastor si criminal. Huyo ndo ule pastor wa ukweli kabisa, anafundisha watu akili, anawashikisha watu adabu. Hata Kanyari, hao mapasta warudi. Kina Kanyari, hao wenye sijui tuma 3 what tuma, hao wote warudi. Pasta mwenye anafaa kushikwa hata auliwe ni Mackenzie, manake ameua watu. The rest wachaneni nao. Kama wanaitisha pesa wacheni watumiwe. Juu haja kuforce, na ukiona unatumia mtu pesa hauna haja na hiyo pesa. Wewe ndo umekosa tae, umekosa akili ya kufikiria. Wewe ndo umekaa hapo ukakosa sijui nini. Sifu wewe ni Christian na hujui Biblia. Kwani hukusoma CRE kwa shule? Hmm. Mnatafuta miujiza yenye Yesu hajawahi ponya, hajawahi tenda. Hmm. Kungekuwa na miujiza hata wakati wa Yesu, angekuwa anatumia matope kupaka watu macho ndio waone. Angekuwa anatafuta anafanya miujiza ya pesa, hawa watu wanaenda hosi wanatibiwa, lakini hakukuwa na miujiza ya pesa. Sasa nyinyi mko hapa kwa maredio, kwa masimu zenu mnatuma message eti nataka zangu zikuwe 10,000, nimetuma sijui mia ngapi. Come on, kubalini muibiwe. Pastor, mahali huko imba kabisa. Si kuiba, tumia akili upate hiyo pesa yenye haina matumizi. Hata mimi nikikutumia chukua. Juu hatuwezi laumu pastor eti amekuwa con. Amekuwa con aje na hajashikia mtu bunduki? Hmm. Amekuwa con aje na ako kwa TV, wewe ndio uko hapo na simu yako, unaweka the amount, una confirm the pin na una send. Amekuibia aje? Amekuwa criminal aje? Huyo pasta mwenye anaitisha pesa arudishe zikiwa mingi, huyo pasta anafanya kazi mzuri, anafanya kazi mzuri. Wewe kweka hapo ukingoja pesa irudi ikiwa mingi, irudi ikiwa mingi, oh sijui ungoje serikali ishike pasta ni mwizi, sijui pasta ni con. Ako kazi yake kwa TV, channel yake kwanza.
Wewe umekaa hapo na mashida zako, unamtumia pesa multiply. Badala, unajua ukiwa na kitu kidogo, Mungu amekupea ka kitu kadogo. Kama hauwezi manage ile kitu kidogo Mungu amekupea, hata ile mingi hawezi kukupea. Mungu amekupea kama 2,000, na hiyo 2,000 hata unashindwa kuibanjetia, unashindwa kuimanage. Inapotelea kwa mikono yako, unaipeana na una expect Mungu akupatie 20,000 ama akupee 10,000 ama akupatie 100,000. Atakupatia aje na ile 2,000 ulishindwa nayo kuihandle? Mungu anakupea 3,000, haulali, unasikia zikikuchuna chuna, unaenda sijui wapi wapi, na una expect Mungu akupee mingi. Za nini? Akupee mingi ukufe, ujue nazo. Vitu zingine ni sisi binadamu tunajileteanga sisi wenyewe. So we ukipata kwanza hiyo time yenye ya kusikiza mapasta kwa TV mnatoanga wapi? Watu huku nje wako busy, wako busy, hata news tunazioneanga kwa mitandao. Mtu maybe umeshika simu hivi unaona kwa TikTok, kwa IG, kwa Facebook, kwa YouTube. Huko ndiko tunaoneanga news, vitu zingine. Wewe uko hapo uko na time ya kuangalia pasta akihubiri kwa TV hivi kuanzia sijui for 1 hour, 2 hours. Unaangalia pasta. Unapea pasta chance ya kubrainwash, hata si pasta. Unapea mtu chance ya kubrainwash akili yako. Na ukishakuwa brainwashed unaanza kulaumu serikali. Ati oh, shikeni huyu ni con man, sijui alifanya nini, alifanya nini. Alafu hakuna kitu mbaya kama kukuwa brainwashed. Mtu ukibrainwashiwa na pasta ausikiangi, hata huyo pasta akuja uwe mtu mbele yako, hauwezi ona kama ni kitu juu ushakuwa brainwashed. Uonangi, na that's why watu wa Mackenzie wameshikwa, wako hospitali, walikuwa wanaona wengine wakizikwa, eti wanasherekea watu wakizikwa, juu wamekuwa brainwashed. Wameona wenzao wakizikwa, lakini bado wanamtetea. Kukuwa brainwashed. So wewe ukikaa hapo upatie pastor fulani chance yako, unamuwatch kwa TV, the more unamsikiza, the more unakubrainwash. Kale ka savings kako ulikuwa umeweka upeleke mtoto shule, unaenda unachukua unatumia pastor akutumie zikiwa mbili. Nikamuchina mnacheza. He? Watu wanacheza tumuchina na pasta. Alafu mnasema eti serikali shika mapasta. Serikali. Mtu asinguze hao mapasta wanajaribu ku multiply pesa. Wacheni waendelee ku multiply wale familia zao. Juu hawajaibia mtu. Acheni wa multiply kabisa. Jua wako na akili, wao wako na akili ya kutunza ile kidogo Mungu amewapea. Na that's why Mungu anamwamusha huyo pastor akiwa mzima, anampatia nguvu, aingie kwa TV, atafute pesa. So we ukituma, usi expect eti serikali eti imshike ni con man. Amekushikia bunduki. Ai. Watu na hii kuabudu yenu sijui mnaabudungu nini. Sijui mnaabudu nini mimi. He. Ati pastor ni mwizi ashikwe. Atashikwa ameibia nani? Amekoni, we umeibiwa. Unatuma pesa unaanza kuita mtu mwizi. Sasa, hai. Wakenya.